Nataka kwa dakika chache nizungumze mahitaji ya mwanaume na mwanamke, vitaongezea vile ambavyo Maza alikuwa anazungumza. Umeingia kwenye ndoa, una mke, nini ambacho mke anategemea kutoka kwako? Umeingia kwenye ndoa, una mume, nini ambacho mume anategemea kutoka kwako? Tunaona ndoa nyingi sana siku za Jumamosi, kumbi nyingi zimejaa, alafu nafikiri kwamba watu wanaoana sana. Tafiti zinasema idadi ya watu wanaoana inapungua. Idadi ya watu wanaoana inapungua, yaani ile kiu ya kuoana inapungua. Watu wengi wako discouraged, wamekatishwa tamaa na haya mambo ya ndoa. Tena wengine hawajakatishwa tamaa na watu wa mbali, wamekatishwa tamaa na watu wa nyumbani kwao, wazazi wao, ndugu zao, watu waliowaamini, watu waliowaadmire, alafu wanaona wanasafa kwenye ndoa zao. Mtu anaona ya nini niingie na mimi. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja Dodoma, mama yake amwambia over my dead body, huoi wewe. Kila akitaka kuoa kwenda kutoa mahari, mama anamsumbua, anamsumbua, mimi sitokuwepo, mimi naumwa. Akamwambia na mimi mwenyewe unaona mimi ninapoteseka hivi na babako. Wewe unataka kufanya nini? Lakini at the end of the day, kwa nini sasa watu wana, kwa nini hizi figisu zinatokea? Tafiti zinasema wengi ni kwa sababu hatujui, yani mume kama Chris hajui nini Miriam anataka kama mwanamke, na Miriam hajui nini Chris anataka kama mwanaume. At the end of the day, Miriam anamjua Chris kama Chris, kama Chris, lakini sio as a man. Na mwanaume anamjua mke wake kama Mwajuma, Sofia, Anna, Doreen, Dorika, lakini hamjui kama a woman, kwa sababu wanawake wote mahitaji yao yako yanafanana na wanaume wote mahitaji yao yanafanana. Nianze na ya nani? Nianze na ya mwanamke. Ngoja nianze na ya mwanamke. Ladies first, yeah? Ngoja nianze na ya mwanamke. Nikianza na ya mwanamke mimi sinaongea na nani? Mwanaume. Sasa kama uko na mwanaume mwambie tega sikio. Alafu na nyinyi wanawake nikiongea na wanaume tia maji ya kwenu. Hitaji la kwanza, the foremost need ya mwanamke ni affection. Affection ni ule mvuto, ukaribu, intimacy, kitu ambacho kinakufanya umuone, unatamani awepo hata kama hayupo. Intimacy ikiwepo ndio inayokufanya unamuona mume wako au mke wako amesafiri, unatamani arudi. Intimacy ndio inayokufanya ukikaa kwenye gari unaona kama mkono alioweka kwenye steering ni uko mbali, unatamani auweke karibu ukuguse. Intimacy, affection ndio inakufanya ukiwa umelala unatamani umwekee mguu au yeye akuwekee mguu, na asipokuwekea unaona kama amekaa mbali sana. Intimacy inapokosekana, kitanda hicho hicho mnaweza mkalala wiki, mashuka yamegusana, nyewe hamjagusana. Intimacy ikikosekana, mnaweza mkakaa hamjagusana. Yaani ukimgusa mke wako ni wakati unamcheki homa ya malaria. Intimacy, mvuto hakuna. Na mvuto ile affection ni hitaji la kila mwanamke, ameumbwa hivyo na Mungu. Ana kiu ya kuguswa, ana kiu ya kuambiwa umependeza, ana kiu ya kuambiwa I love you. Wanaume wengine kumwambia, umemwambia lini mume wako, mke wako I love you? Anasema nilimwambia wakati namuoa. Na tangu nimemwambia pale kanisani sijaikanusha, inaendelea ile ile. Ana kiu ya kuambiwa umekula. Ana kiu ya kuambiwa hiyo homa hiyo unaonekana, unaonaje nikupeleke hospitali? Sio wewe unaonekana wewe utakufa, kamwone dokta. Anatamani affection. Kuna vitu mara nyingine wake zetu wanaenda hospitali basi tu, lakini kwa sababu angeambiwa neno moja tu wala msingeenda. Lakini akikwambia, najisikia kama moyo unaenda mbio, unaenda mbio tangia saa ngapi? Sasa hiyo umeshapiga simu. Dokta, daktari, shemeji yako hapa anasikia vibaya sana, sasa akanifia usiku hapa. Unaweza kukuta mama alikuwa anataka umwambie tu pole, basi njoo hapa karibu. Umeanza saa ngapi? Unashangaa midundo imefanya nini? Ngoma imeisha. Mvuto, affection ndio hitaji la kwanza la mwanamke. Kwa mwanaume sikiliza hiyo. Ya pili, mwanamke anahitaji kusikilizwa. Jinsia ya kike inahitaji to be listened, Kusikilizwa. Sasa kuna tofauti ya kusikilizwa na kusikia. Kusikia Kiingereza tunaita to hear. Kusikiliza tunaita to listen. Kuna tofauti. Sauti ya ndege, sauti ya gari, sauti ya mzinga, sauti ya muziki tunasikia, hatusikilizi. Mwanadamu anasikilizwa. Wanaume tunapenda kusikilizwa, lakini hatupendi kusikiliza wengine. Wake zetu wameumbwa wanataka sikio, wanataka kusikilizwa, wanataka kusikia mke wangu wewe ulikuwa unasemaje kwenye hili. Hitaji lingine la mwanamke, kushirikishwa. Kushirikishwa, to be involved. Yaani mwanamke ana kiu afahamu project zako, afahamu mambo yako ya fedha, anafahamu issues zinazoendelea kwa watoto. Sisi watu tunasema ni vizuri at least ukifahamu asilimia 25 mpaka 30 kitu ambacho mume wako anafanya, na mume akifahamu at least asilimia 25 mpaka 30 kitu ambacho mke wake anafanya. Yaani kama maza Mchome ajue at least 20, 25% to 30% haya mambo anayofanya ya manywele, ya mainvest ajue, na yeye ajue kidogo vile vitu ambavyo mume wake anafanya. Sasa unakuta wewe ni mke hujui chochote. Yaani kwenye hiyo kampuni ya ndoa yenu hisa ulionayo pekee ni kubeba mimba. Ndio ulionayo. Yaani au yoyote umwambia hili halikuhusu. Hili wewe mwanamke, hili haya mambo ni ya wanaume. Hili halikuhusu. Sasa inamhusu nini? Mbona unampaka uzito ukiwa juu yake? Hili mbona inamhusu? Mshirikishe, mwambie kuna hichi. Mara nyingine pia muombe ushauri. Alafu wanaume wengi tunaogopa kuomba ushauri, tunafikiri kwamba ushauri wake utazidi. Mara nyingine mwanamke akisha kuwa involved, akishirikishwa, akiona wazo lako ni hoja nzuri, anakuruhusu, hana shida. Issue ni kwamba anataka na yeye a feel part of. Hivi tunaelewana? Tunaelewana?